Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Msimbazi Simba Sports Club tumeona performance yao katika michezo hii ya mwisho iliyocheza. So far so good, imeanza kuimarika. Nikirudi kwako Ayubu Hinjo, pengine usajili wa vijana wengi wachezaji ndani ya kikosi cha Simba umeanza kuwalipa unahisi, ama kuna kitu kimeanza kuongezeka ndani ya klabu ya Simba?
Simba ilifanya usajili wa wachezaji 13 hivi, 13, 14 kama nitakuwa niko sahihi, kwenye dirisha kubwa. Pengine ni kati ya usajili wa wachezaji wengi sana na walioondoa wachezaji wengi. Ilikuwa inahitaji muda kuona wanaweza kupick kwa sababu walikuwa na kundi kubwa la wachezaji wapya ambao pengine hakuna walikuwa wanafahamiana kwa kucheza kwenye timu moja kwa wakati wao uliopita huko. Kwa hiyo kulikuwa na room kubwa sana kwa kocha kuona kwa namna gani anaweza kuiunganisha timu yake. Ndio maana walikwenda pre-season kwa wiki 3, na pengine kocha aliona bado haimtoshi kwa sababu anakutana na wachezaji ambao pengine wanahitaji kuwa brushed zaidi ili kuweza kutoa vitu ambavyo yeye anavitaka. Umezungumzia vijana, pengine ndio sababu ya timu kucheza kwa kukimbia zaidi. Unajua Simba ina timu pinzani ikiwa na mpira wanakimbia sana uwanjani kujaribu kutafuta, na ndicho kitu ambacho wanakifanya. Shemeji wanakifanya. Kwa hiyo huenda inachangia kuwa na kocha ambaye anahitaji kuona timu yake inacheza kwa falsafa hii ambayo ipo. Kocha ambaye nimesikia anasema bado yupo katika phase ya pili, bado kwenda kwenye phase nyingine na nyingine, kwa sababu alikuwa hakupata proper pre-season.
Ya pili.
Pengine kwa wiki 3 huwezi kusema unaweza kutengeneza timu ikawa imara zaidi na kuweza kufanya kile kitu ambacho unakihitaji. Pengine kwenye pressure kwake ilikuwa ni kuona anaingiza vitu kwa wachezaji waende kuperform uwanjani na timu ipate matokeo mazuri ili kuendelea kuweka ari nzuri ya kiushindani, lakini pia ari nzuri ya kiushindi. Kwa hiyo so far Fadlu amefanikiwa mpaka sasa, lakini kama hivi ndio phase ya pili, watu wanasubiri kuona phase zingine itakuwaje mpaka kwenda kukamilika.
Ukiwatazama Simba sasa hivi kwenye hiyo phase ya pili sasa, itachukua muda gani Simba kurudi kwenye ubora wake ule wa 2018 na 19?
Nafikiri kwa namna gani wachezaji wanapokea. Unajua mtoaji anaweza kuwa anatoa vitu, mpokeaji kama anaweza kupokea kwa asilimia kubwa ya vile vitu ambavyo anapewa. Kwa hiyo hilo jambo lipo kwa wachezaji wa Simba kuona kwa namna gani wanakuwa na utayari wa kupokea vitu ambavyo kocha anawapa, na pasina shaka tunaona namna ambavyo wachezaji wanafanya uwanjani, namna ambavyo timu isipokuwa na mpira wanavyojipanga, namna ambavyo timu ikiwa na mpira wanavyokwenda kwenye eneo la pili la uwanja, namna ambavyo wamekuwa bora pengine kwa kufanya vile vitu ambavyo kocha anavihitaji. Ndio maana huoni malalamiko mengi sana ya kocha kwenda kwa wachezaji wake, labda malalamiko anayatoa kwenye uwanja wa mazoezi na anayatoa kwenye dressing room ili asiweze kuchafua hali ya hewa kwa mashabiki kwamba mchezaji fulani afanye vile ambavyo mimi nahitaji, labda hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo huenda ana njia ya kuona kwa namna gani anaweza kupata kilicho bora kutoka kwa wachezaji wake. Ndio maana mpaka sasa tunazungumza ni mchezaji mmoja tu wa Simba ambaye hajacheza msimu huu, David Kameta Duchu, lakini wengine wote kocha amewapatia nafasi licha ya kuwa na mechi nyingi mfululizo, kila baada ya siku mbili siku tatu timu zinacheza, lakini kocha ameendelea kutoa nafasi kwa kila mchezaji na pengine atapata kile kitu ambacho anakihitaji kama wachezaji watakuwa na kupokea kwa uharaka zaidi.
Nikikuuliza Ayubu Hinjo, kwa upande wako ni kiungo gani hapa Tanzania unaweza kumfananisha na Debora Fernandes Mavambo? Ama hakuna, hujaona?
No, wachezaji wapo. Nafikiri ni kwa namna gani ambavyo ameingia na kuonesha kitu gani ambacho yuko nacho na kuonekana kuwa bora ndani ya kikosi cha Simba. Wachezaji wapo wengi.
Kama
Mimi binafsi navutiwa sana na Somebody Keyekeh wa Singida, they are one of the best midfielders ambao wameingia kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa msimu huu. Lakini pia pale Fountain Gate kuna kiungo kuna kiungo namba 8 wao, jina limenitoka.
Namba 8.
Yes, kiungo wao, kiungo wa kati ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye ligi kuu. KMC wana mchezaji anavaa jezi namba 21. Yeah, nafikiri Pasco, somebody Pasco Charles. Pasco. Yes, Pasco. Yes, Pasco Musa. Kati ya wachezaji ambao pengine mashabiki mmezoea kuangalia mechi za Simba na Yanga, ndio timu ambazo zina mashabiki wengi, lakini pia hata kwenye timu zingine ukikaa na kuangalia huwezi kutoka patupu.
Ni kweli.
Yani utaona kabisa kwamba kuna kundi la wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa, na nafikiri waelekeze pia macho yao huko. Mimi ni shabiki mkubwa sana huyo kiungo wa KMC Pasco. Yani ni kati ya wachezaji ambao pressing resistor, yani ni mchezaji fulani hivi ambaye ukimpa mpira kwenye hali yoyote anaweza akafanya kitu, awe kwenye pressure, awe kwenye mazingira yoyote ya uwanja, anaweza akafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ni kati ya wachezaji ambao wananikosha msimu huu.
Jean Charles Ahoua na suala la MVP ameanza kutabiriwa hivyo, pengine unamuona katika nafasi hiyo?
Jean Charles ana namba nzuri, amechangia mabao 9 mpaka sasa, amefunga 5 na kuassist 4. Lakini ukikaa na shabiki yote wa Simba, ukiziweka namba pembeni za Ahoua, ukimuuliza unaridhishwa na performance, pengine anaweza akawa yupo 50 kwa 50. Ni mchezaji ambaye amekuwa na milima na mabonde kwa kiasi kikubwa tangu ameingia kwenye ligi ya Tanzania, lakini kitu ambacho amefanikiwa ni kuona kwa namna gani anatimiza wajibu wake kwenye kikosi hicho, ingawa na performance ambayo wengi walikuwa wanaitarajia kuiona pengine si ile ambayo wanaiona. He's too direct, pengine ndicho kitu ambacho yuko nacho. Labda mashabiki wa Simba walivyoambiwa kwamba huyu ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, walitarajia kuona kuna uazizi fulani hivi, kuna upako fulani hivi kwenye miguu yake, lakini amekuja kuwa mchezaji ambaye ni tofauti na matarajio ya wengi. Ukimpa mpira is too direct, hana vitu vingi kwenye miguu yake, atafanya pale ambapo anapaswa kufanya, lakini amekuwa kiunganishi bora sana wa timu kutoka kwenye eneo la kati pembeni kwenda kwenye eneo la kushambulia. Pengine mashabiki wa Simba hawakutarajia kukiona, yani hawakutarajia kumuona akiwa kwenye hali kama hii, walitarajia kumuona mchezaji ambaye yuko he's too silky, yani unanielewa, namba 10 fulani hivi ambaye namba 10 ilikuwa Chama sijui, yani namna ambavyo anacheza, lakini totally different. Yeah.
Sawa, Ayubu Hinjo, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Umeridhika kabisa?
Nimeridhika. Au kuna kingine?
Unataka tena?
Naam, huyu ni Ayubu Hinjo, commentator kutokea hapa Azam Media. Ameweza kuzungumza mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu kwa upande wa soka kiujumla. Amezungumzia masuala ya soka. Jina langu ni Betha Mswaga, tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni www.pmbet.co.tz, lakini kwa mwenye simu ndogo hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Bashiri sasa na PMBet, kila siku zawadi zinatoka, pesa taslim, lakini magari aina ya Toyota Harrier na Nissan X-Trail. Mpaka wakati mwingine.